Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki kitu ambacho bado kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Naona mashabiki bwana wameamua kwenda kwa Alicia Keys na kuanza na penyewe kudondosha komenti zao bwana za kulalamika kwamba kwa nini bwana Diamond kaimba dakika chache, kaimba sekunde tukisema dakika haijafika ya sekunde 30 au sio?
Wana chache. Hata dakika haijafika yani. Kama 30 hivi.
Ya sasa Alicia Keys bwana akaweza kuposti ameweza kuposti ule wimbo akiwa anausikiliza akiwa yeye pamoja na marafiki zake, alafu akasema kwamba wake up to Alicia being number one in 18 countries, kwamba albamu yake ya Alicia
Okay. Namba moja katika nchi 18.
imekuwa namba moja katika nchi 18.
Okay.
Akasema kwamba jamani, hii kitu ni amazing sana. Akasema niko hapa na sherehekea kwa kusikiza ngoma yangu ya Wasted Energy, alafu akamtagi pale Diamond Platnumz.
Okay.
Unaona, ndo kitu ambacho akaweza kukiandika Alicia Keys kwamba albamu yake ya Alicia imeweza kushika namba moja kwenye nchi 18. Tutakuja tukuletee hizo nchi jamani, kwa msiwaze.
Yep.
Naona hapa Sallam SK ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa ambaye alikuja akaweka fire. Unajua Sallam SK ni moja kati ya mtu ambaye ndo connector wa haya mambo.
Yeah, yani ndo international manager wa Diamond Platnumz.
Yaani huyu ndo aliyesababisha hata Diamond akakutana na nani.
Yani yeah, yani ndo anafanya connection ya kabisa.
Au sio?
Yeye ndo anahusika na connection zote za nje. Yeye hata kama watataka labda msanii yupo nje akamtaka Diamond, anapitia kwa Sallam SK. Kwa Sallam SK ndo anasema kwamba sisi kuna mchongo 1 2 3. Kwa hiyo tunafanyaje dogo lake? Tukao tufanye kazi, umeona? Lakini yeye ndo mhusika wa yote tunaweza kusema.
Kweli. Sasa naona hapa watu wamekuja kumsifia sifia hapa. Huyu hapa anasema kwamba meneja kama meneja, hili tobo watalielewa tu soon. Kwamba hili ni tobo ambalo tayari limeshakubalika hili.
Shatoboa mtu shafika mji.
Kwa sasa kwamba meneja wa dunia tunakukubali sana. Naona hapa huyu akaja akaandika kwamba umeharibu, kwamba umemuharibu mtu wetu wa thamani Diamond Platnumz kwa kumpatia sekunde 20 tu. Kwa kweli umeniuzi sana. I'm very very disappointed to you. Unaona kwamba umemharibu kijana wetu wa thamani msanii wetu wa thamani kwa kumpa sekunde 20 tu.
Msanii wetu.
Kweli. Hapa naona Swizz Beatz akaja akamjibu huyu shabiki ambaye amemwambia kwamba mbona bwana umemharibu kijana msanii wetu wa thamani kwa kumpa sekunde, yani kama vile umemdharaulisha.
Ya, umemshusha thamani.
Unaona? Umemshusha thamani, umemharibu kijana wetu wa thamani.
Yeah.
Naona hapa Swizz Beatz akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba hakuharibiwa chochote.
Okay.
Hakuharibiwa chochote, lakini tulimwacha kaka yetu Diamond Platnumz aweze kufanya kila ambacho alikitaka yeye, na tuna furaha, so relax.
Yeah. Hicho ni kwa Kiingereza jamani, mseme kasema basi Swizz Beatz kaandika Kiswahili.
Hapana, ameandika kwa Kiingereza kwamba she didn't waste anything, we let our brother Diamond Platnumz do as he wished and we are happy, so relax.
Kwa Kiingereza. Relax bro.
So amekuja kumjibu huyu ambaye alisema kwamba you are wasted our priceless Diamond Platnumz by giving him only 20 seconds.
Okay.
I'm very very disappointed to you, kwamba umemharibu bwana kijana wetu wa thamani kwa kumpatia sekunde chache tu 20 kweli.
Sekunde chache 20.
Unaona, so Diamond ndo Swizz Beatz akaja akajibu hilo jibu kwamba tulimwacha kaka yetu afanye kile ambacho alikipenda yeye, so hajaribiwa chochote.
Anataka chochote.
Unaona eh? Kwa hiyo msemo wako jamaa anawajibu watu ambao wanatokea chitohori kabisa kule ndani.
Yani unajua anajali. Alafu ye mke wake manake ye hataki kujibu watu.
Labda mke wake ndo unajua tena wanawake wako busy.
Ndio wale masuperstar.
Hamna, sio superstar.
Huenda unajua bana sio Tanzania tumeshavurugwa.
Kwa unataka kumvaa moja kwa moja. Hamna, yule yuko busy kupromote kazi yake.
Atakuwa yuko busy. Okay.
Unajua hasa kuanza tena kujibizana tena, bora yeye huyu kidogo yeye ana promote tu uweze kufika mbali mume wake, lakini mwanamke kwa vile ni yake, kwa anahakikisha anatembea huku anaangalia imekuwaje, Diamond huko akasemaje, nchi ngapi zinatembea, kwa sababu sasa hivi kwanza ana Pata jumbe tofauti tofauti nyingi sana Bwana umeona huku toka Katari huku number one, number one, okay.
Yeah, sure. Yeah. Anaenda kwa Diamond kasemaje? Kutoka nchi tofauti tofauti.
Bwana huko Saudi Arabia huku shika namba 1 bwana albamu yako.
Ngoma yako inatembea sana.
Anapigia marafiki zake, vipi huko Ghana? Ghana huku imeshika namba 1.
Namba 200 huku.
Bwana vipi Nigeria hapo? Nigeria anampigia hata Olamide, anampigia hata Yemi Alade. Yemi Alade.
Vipi huko inafanyaje ngoma?
Vipi huko Nigeria? Nigeria hapa bwana, albamu yako inashika namba 1, okay?
Au ni ya mwisho.
Au ni ya mwisho kabisa.
Lolote sio kwamba namba 1 tu, hata mwisho ni namba. Kwa sababu anaweza kuwa labda ni kati ya albamu ambazo zimetoka ambazo zinafanya vizuri, labda kuna albamu kama 3. Kwa hiyo hii ikawa ya 4, ya 3 au ya 4. Kwa maana yake imekuwa ya mwisho. Huku imekuwa ya 4 kati ya albamu 3. Maana yake kati ya albamu 4. Kwa hiyo maana yake ni wa mwisho. Kawaida kabisa. Kwa hiyo of course inafanya vizuri na wanaonyesha kweli ni watu waungwana, wanajibu kila mtu ili kuweza kuonyesha kwamba unajua siku zote mashabiki ndio washikilie kabisa hivi, Wang'ang'anie usije kaondoka, maana wale ndio kila kitu, wewe ndio wanakufanya wewe unapata kitu chochote.
Yeah, wang'ang'anie.
Sasa ukianza kuwajibu kwa kuonyesha kama unavimba kwa sababu mimi ni mzungu, mimi ni Swizz Beatz, nimeshakutana na wasanii wakubwa, alafu hawa mashabiki ndio wanasikiza hadi ngoma zako huku Tanzania. Kwa hiyo one day unakuja unasema nina show na nina concert yangu nataka nifanyie hata uwanja wa Taifa. Alafu unakuja ushae kujibu watu vibaya vibaya. Kwa hiyo wanakukaushia hata kuingia. Unasema kumbe kusina kama mashabiki kabisa. Kwa hiyo unapoonyesha kwamba una moyo safi ndio watu wazidi kukupenda zaidi. Hapo angekuwa anajibu vitu vya ajabu ajabu, watu wangemchukia. Na Watanzania wanajua kwanza wachukue ile comment inaanza kusambaa kwenye page za udaku. Kanijibu hivi mimi haita anitukana. Wanakuja sasa wanamfuata. Umeona?
Kwamba amenitukana.
Swizz Beatz tena anitukana, ile comment inaanza kutembea kwenye page za udaku. Alafu watu wanakuja kushambulia sasa huku inakuwa ni hatari. Watanzania wakataka kushindwa bando kutype tu. Dakika zile mtu asha type ashatukana mambo mengi sana. Hata kwa anaandika hata ana translate kwa Kiingereza ili mradi tu afikishe ujumbe wake na atukane tusi moja zito sana ili aogope kabisa, sema da Watanzania ni hatari, lakini ameonyesha kuwa na moyo safi, anawajibu mambo ni burudani.
Hivi bei ya bando hapa Tanzania inaonekana iko nafuu sana.
Na huku inaonekana unajua kule nchi za wenzetu wanatumiaga ma wifi. Na sasa huku inaonekana kujiunga mtu kwa sababu unaweza mpaka kuna bando la 250. Unapewa MB 30 kutype kuingia tu Insta na kuandika hivi Afrika isha. Kawaida kabisa, yani mtu anaona acha nitembee ni 250 ni comment tu pale afu.
Yaani unajua nashangaa watu wanasema kwamba ni bora nilale njaa.
Ila niwe na bando. Hapo ndo ujue kwa watu
Yaani mtu akiingia Insta mshiba.
Kwamba
anaweza kalala ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni ajala, lakini yuko Insta anaona burudani.
Unasikia kuna wimbo Harmonize anasema mtu mzima ujara pesa kanunua vocha, yani ila apate umbea wa Insta. Ndo wale watu kama wale sasa, yani yeye hataki kupita taarifa yote mtandaoni. Kuna nini leo? Yani ukiishiwa MB unaanza kuwaza. Of course na mimi ni miongoni mwa watu, japokuwa mimi kwa huwa ni pesa sana wa YouTube. Napenda sana. Yaani nikishiwa bando nikiwa sina, naanza kuwaza sasa leo, na maana leo nikiingia YouTube kule kusikiza na magoma mapya ama nini nini, kwa leo hamna kabisa. Kwa hiyo nakuwa nawaza, yani ni kweli leo nimekosa kabisa leo, yani unaanza kufikiria mbali sana. Kwa hiyo ni kama ulevi yani. Ukishazoea mtandao ni kama ulevi yani, Yani kama sigara, ni bora hata sigara yani.
kama vile sigara.
Si kama si nini tu yani. Kwa leo kweli kabisa leo usikamua toka ukaugua kabisa, unajifanya unaumwa ili upewe hata hela ya vidonge ukanunue vocha. Ili uendelee kupata burudani mtandaoni. Of course mtandaoni pana ni kama vile ni mshikaji ambao unapigania story, yeye ni washikaji wengi wanakubadilisha mawazo. Utapita huku utakutana na Juma Lokole, utaenda huku utakutana na nani, utakutana na Zari. Yani unapiga nao story tu, yani unapiga nao story, unasoma comment nini za watu, mnashare. Yani unajua unapokuwa unasoma comment ya mtu,
Zari akikujibu sasa uko naye karibu tu.
Poa. Unamjibu na wewe kama vile mnapiga story.
Kweli.
Maisha yanakuwa ni burudani zaidi.
Kweli kabisa. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.